Wataalamu kutoka Shirika la Chakula Duniani FAO kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa wameanza kampeni maalum ya kudhibiti magonjwa hatari yanayoambukizwa binadamu kutoka kwa wanyama. Kutoka Arusha, Halfani Lihundi anaripoti.
Kanali Jimmy Matamwe anasema kampeni hiyo imeanza kwa kuwapatia mbinu za kukabiliana na magonjwa hayo maafisa mifugo na madaktari wa binadamu kutoka katika mikoa yenye mwingiliano mkubwa wa binadamu, mifugo pamoja na wanyamapori.
Yanafanyika mkoani Arusha kwa sababu tumeona kwamba ni sehemu ambayo inahusisha, tunawapata wanyama katika mbuga zetu za wanyama, kuna wafugaji, tunapata binadamu ambao wanaishi na hao wanyama, vile vile kuna mifugo. Kwa hiyo tathmini hii italenga magonjwa matatu kwanza, ambayo ni kichaa cha mbwa, kimeta pamoja na magonjwa yanaitwa ya kutupa mimba.
Mwakilishi kutoka Shirika la Chakula Duniani anaeleza kwa nini FAO imeungana na serikali katika kufanikisha kampeni hiyo.
Sisi tunafanya kazi na serikali na hiki ni kipaumbele chao kwamba tukiimarisha uwezo wa wataalamu kudhibiti haya magonjwa, ina maana tutaimarisha afya za binadamu na hata za mifugo pia, na kuongeza kipato na kupunguza umaskini.
Mratibu wa dawati la afya pamoja Jubilet Bernard anaeleza umuhimu wa kudhibiti magonjwa hayo kabla ya kufika kwa binadamu.
Binadamu afya yake au magonjwa mengine ya binadamu, sayansi imeonyesha kwamba yanatoka kwa wanyama karibu 60%. Kwa hiyo ikaonekana haya magonjwa hata tukiyatibu sisi binadamu inakuwa rahisi kurudia au binadamu kuathirika tena na magonjwa haya endapo hatutadhibiti chanzo cha magonjwa ambako ni kule kwa wanyama.